Kauli ya msanii wa Bongo Flava kutoka WCB, namzungumzia Diamond Platnumz, akimwambia Mbosso Khan imeweza kudhihirisha moja kwa moja kwamba pengine kuna kinyongo ambacho jamaa amekuwa nacho kwa muda mrefu sana na msanii huyo Mbosso Khan tu baada ya kuweza kuondoka katika lebo ya WCB na kuendelea kupata mafanikio makubwa zaidi baada ya kuweza kutoka katika lebo hiyo na kupata views wengi katika mtandao wa YouTube. So kitu hiki kinamchanganya sana Big na kuweza kuamini kwamba amemlea mwenyewe, then sasa hivi anakuja kumletea kejeli, anakuja kumletea dharau kubwa, huku akiwa amesema kwamba ameshamwandikia ngoma nyingi ambazo zimempa umaarufu, lakini sasa anaendelea kukaza, anaendelea kuonesha kwamba anataka kushindana na mkubwa wake kutokana na hizi kauli ambazo amezizungumza kupitia page yake ya Instagram. So tukisogea moja kwa moja kwenye hii story ambayo inamhusu legendary kutoka Bongo, lakini pia jamaa ambaye anakuja kasi sana kwenye game ya Bongo Flava, anaitwa Mbosso Khan Mshedede, anaitwa Mbosso kwenye Hitmaker, sasa hivi kwenye ngoma anaitwa Darasa la Saba. Kauli ya Diamond iko vipi? Hapo chini kuna neno subscribe, tuguse sasa tuweze kuondoka kwa pamoja na kuweza kupeana zote info za kiburudani kutoka Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Bongo. Pesa ipo, peka manane, hebu jitambulishe au sobana. Sasa Mbosso Khan ameendelea kupata mafanikio makubwa zaidi mpaka sasa kwenye game ya Bongo Flava baada ya kuachia ngoma zake, ngoma kadha wa kadha ikiwemo Darasa la Saba, ngoma ambayo sasa hivi zaidi ya watu milioni 500 wameisikiliza na kuweza kuitazama pale mjini YouTube, lakini watu zaidi ya milioni 200 wameweza kuistream, maana ya kwamba kuisikiliza katika mtandao wa Boomplay, huku Audiomack na platform zingine ikiendelea kufanya vizuri na kukaa sawa na kuendelea kuwa moja kati ya ngoma ambayo pendwa zaidi ya mapenzi kwa mwezi huu wa pili na miezi ambayo inakaribia. Sasa watu wameendelea kujiuliza vipi kuhusiana na hii ngoma, pia pengine kuna mkono wa Mbosso wa Diamond, kwa sababu walituambia kuna mikwaju mingi sana ambayo yeye kama yeye amehusika kuichora kwa Mbosso Khan. Sasa watu wanashangazwa, je, ni ngoma gani ambayo pengine Diamond ameiandika kwa Mbosso Khan? Achilia mbali kabisa zile Power, Hodari, Moyo na zinginezo kali ambazo zilikuwa zimefanya vizuri hapo way back. E bana, Mbosso ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi kwenye game ya Bongo Flava, ni wasanii ambao wameishika, ni kama wanapewa support na wasanii ambao wanatazamwa zaidi kuweza kufanya vizuri kwa miaka ya hivi karibuni. Hapa katikati walikuwa wameibua mjadala mzito ambao walikuwa wanamhusisha pia Marioo kutoka Bad Nation kwamba ni mmoja wa wasanii ambao watafanya vizuri pia katika miaka ijayo kwenye ulimwengu wa Bongo Flava. Mbosso amekuwa akishindanishwa na Marioo. Sasa niambie kwenye comment hapo, wewe kati ya Mbosso na Marioo, nani ambaye unaona anaweza kaimiliki game ya Bongo Flava kwa miaka ambayo inakuja hivi karibuni? Kama ni Mbosso Khan au ni kama ni Harmonize, ni Marioo? Niambie hapo kwenye sehemu ya comment, lakini pia usiache kujoin kwenye familia hii kubwa.